Wacha nikurudishe back to Mombasa. Mombasa kuna time umeenda wedding. Ile ilikuwa wedding gani?
Wedding ya Kosla.
Ni Kosla.
Kosla kijana yake anaitwa Zakir. Kosla ni mwanabiashara na kijana yake anaitwa Zakir na ni miaka 19 kwa anafanya harusi. Yes.
So ushaenda pale tukakuona Diamond amefika pale, umeanza ku make noise.
Yeah.
Diamond, alafu kanyamazishwa, tukashindwa kwa nini Cassypool anajichomea picha.
Yes. Ni kwa sababu niliona by the way mnaongea kitu na Rapcha hapa na nikamwambia binti akuja niwaambie ya kwamba Diamond hakunisimamisha kwa noise nilikuwa natengeneza.
Uliambiwa utulie jo. Au manager wa Diamond anaitwa nani?
Diamond kwa hiyo clip mbona akisema nitulie?
Manager wa Diamond anaitwa nani?
Salamu.
Yeah, Salam ndiye alikwambia utulie.
Salamu. Bas. Sasa si uniulize.
Yes. Yes, kwa nini alikwambia utulie na kwa nini uko unajichomea picha?
Bas.
Kuzio ni kuchoma picha pia.
Hakuna, unajua hiyo ndo reality ni watu wengi wanakuanga wanasemanga wanatafuta kitu kidogo ya kunini. Diamond kama tulikuwa tuko na issue na Diamond. Ukienda kwa page ya Diamond utaona Diamond ananipost nikimkaribisha akiingia. Kuna clip ambayo hiyo siku alinipost. Yeye Diamond alinipost. Kuna clip ambayo Diamond amenipost kwa stories nikimsalimia nikimhug.
Yes.
Unapatia point? Iko kwenye clip ya kwamba Mondi anasema jamaa mwamba kanisalimia. Unapatia point? Leo hii hiyo siku kitu yenye na happen ya kwamba tuko pale tunapiga mbwembwe na pale pembeni kuna dua zinaendelea. Dua utauliza mandugu zetu wa Kiislamu. Wale wazee wakasema mwambie Cassypool anyamaze kwa sababu tunapiga dua. Na Salamu ndo akaniambia shh, tulia. Na ndio nikatulia.
Wacha tuwatch video, wacha tuwatch video.
Sikiza, sikiliza. Tu watch video.
Tuwatch video hapa tuone.
Yeah.
Wacha tuone.
Amenisalimia hajanisalimia?
Ngoja.
Amenisalimia hajanisalimia?
Tulia. Nambo unacheki uliambiwa utulie mpaka ukaenda kama umetulia, unakaa kama umbwa aliyemwagiwa maji.
Sikiza, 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 sikiza. Sikiza Mwafrika, na nitakurudilia na nitakwambia.
Yes.
Ulisikia pole pole kwenye hii video. Nataka usikilize tu na tusikuwe na watu tunaweza kurushana pole pole. Pole pole ilitoka wapi? Nataka urudie kwa kusema ya kwamba pale pembeni kulikuwa na dua inaendelea. Ukaambia pole pole. Unapatia pointi? Mtu kwa mimi Cassypool. Mimi ni mtu mwenye naweza kutulizwa kwa nchi yangu. Mimi ni mtu mwenye naweza kuongeleshwa kwa nchi yangu. Wewe mbona usiseme kwamba nimeona Mondi amekusalimia, mumehug na Mondi?
Hapo ilianza vizuri.
Reality. Wewe umesikia Mondi Mondi umemuona kwenye video akiongea?
Sikiza, ilianza vizuri kabisa.
Mwafrika.
Ukamsalimia, then ukaamua tu kuchocha.
Yes.
Ndio akashindwa unachocha kwa nini?
Yeah, lazima nichoche kwa vile nimefanya maokoto. Hiyo ndo kazi yangu Mwafrika. I was paid to do that thing that you think that is nonsense.
Kwanza wacha hata tuongee juu ya story, kwa sababu nilikuwa nasikia tu juu ya payments.
Unapatia point?
Diamond nasikia sijui alilipwa $1 million kuwa pia kwa hii wedding.
Yes.
Alafu sasa wewe ulilipwa ngapi?
Nikwambie ndio ikusaidie nini Mwafrika? Mimi sio ni pesa yangu na familia yangu.
Wacha tujue.
Yes.
Isikuwe unipatiwa $100 alafu kaambiwa usimame kwa mlango.
Sasa ndo nakurudia na nikwambie. Harusi ilikuwa inafanyika ni harusi ya mtoto wa tajiri. Na kulikuwa na requirements ambazo zimewekwa ya kwamba watu wata attend wedding yake ni nani. Mtoto wa tajiri anaitwa Zakir, and I'll show even the photo. The other day I was taking, nilikuwa na have lunch kwa nyumba yake.
Okay.
Friday hii aliniita kwa nyumba yake. Akasema ninataka watu watatu. Nataka Diamond Platnumz, nataka Nandy na nataka Cassypool kutoka Kenya. Hakukuwa na artist yoyote mwenye alikaribishwa kwenye harusi apart from hao watu watatu ambao ni Cassypool, Diamond na Nandy. Diamond alifanya maokoto yake is worth $1 million because he has worked his nini up. So come in, pata pesa yako uende zako. Mimi nilipiwa business class kutoka Nairobi. Diamond alikuja na private jet. I cannot compare myself with Diamond. Diamond ako mkubwa kivyake in terms of penye yuko.
So ulilipwa business?
Unapatia point? So mimi siwezi kuambia pesa ambayo nililipwa kwa sababu gani? Number one, maokoto ambayo ninaokota ni yangu na familia yangu. Sasa rudi tena usikilize.
Okay.
Diamond alipofika pale ilipata ndo ile enzi ambao Diamond wamelipuana na Willy Paul. Na mimi nilichukua stand ya kusupport Diamond Platnumz kwa sababu ya sababu zangu na kwa sababu vile nilikuwa nimeview hiyo kitu nikajua kuna ujinga nilikuwa inatokezea kwa hao watoto wadogo wa Kenya, nikasema sita join hiyo ujinga nye Willy Paul na Eric Omondi walikuwa wamefanya, nikadecide kurudi upande wa Diamond. Na Diamond vile aliniona akaniambia, mazee poa, uko fiti Cassypool, ABCD nini nini. Ilipata nimetusi Diamond 2 years. Hata tumai tusi Diamond kama tumeketi hapa hivi. Akaniambia, mazee mimi sina issue na Cassypool. Kazi yako mimi naheshimu. Hiyo ni kazi yako.
Ukiamua kukosoa, kosoa. Na akanipa maokoto Diamond. Unapatia point? Lazima nimsifie.
Maokoto ni
Maokoto ni pake, ni do.
Oh, okay. Unajua umeishi TZ.
Maokoto ni do, ukiweza unaokota.
So vile walikulipia business class ya Mashpoa, ulichukua how long?
Unachoma mtu. Unajua, acha nikwambie. Hakuna mtu yote mwenye sahi kwa artist wote, including hata artist ma superstar, mwenye amekula upepo kunishinda hii mwaka na last year. 24/7 mimi niko na maticket sasa nimecancel zingine.
Oh, kukula upepo ni kufly.
Ni kufly.
Oh, nasikia jo.
And for your information, people that wananijua vizuri sana, sifanyi chini ya less than business class. Ni juu sinanga hiyo mbwembo ya kuonesha. Unapata hiyo point? Mimi ni chawa wa William Samoei Ruto. Mimi ni chawa wa Mama Samia Suluhu. You saw me the other day in Tanzania, kwa parliament ya Tanzania, watu wananigongea meza.
Wapi hapo? Ina video?
Come on. Come on.
Sikuona hiyo jo.
Come on, I'll give you the video, please. Wapigie video.
Yeah, si uko na simu hapa ni?
And I was honored. Yeah, I'll show you the videos and make sure umewachezea waone.
Sawa.
Parliament ya Tanzania walinihonor. Leo hii tafuta anybody, any sitting MP, any sitting governor, any sitting senator, kitu yoyote yenye iko, kiongozi yote aenda apigiwe makofi. Jiulize, who is Kasipul? Kasipul was at Benjamin Mkapa Hospital, ambao ni kubwa inatoshana na National Hospital hii Kenyatta. Nimeenda kusupervise projects za Mama Samia Suluhu na niko na waziri wa afya na amesimama kando na sign kitabu. You will be a fool if you underestimate Kasipul. You don't know Kasipul.
But that's a big fish in a small pond. The small pond is Tanzania.
Are you getting my point? Unapatia point?
Zi, but huko ni Tanzania, hapa Kenya.
Listen, mi nakwambia kitu moja, I'll be very honest with you. Today you cannot compare SGR ya Tanzania na SGR ya Kenya.
Jogoo lazima wike. Hiyo najua, hiyo najua.
You cannot compare Julius Nyerere Airport na JKIA. Hauwezi kucompare leo hii uchumi ya Tanzania na mainvestors vile wamemwagika Tanzania na investors wenye wamemwagika uchumi ya Kenya. Brother, even the president himself alisema tumekubali ya kwamba uchumi ya Tanzania imepanda, yetu imeshuka kwa sababu ya upuzi yenu ya kukimbia na maandamano kwa barabara.
Hakuna president akusema hivyo.
Unapatia point? Sikiliza.
President akusema. But wacha nikuachie alafu tuta go back to president.
Mwafrika. Unasikia Mwafrika?
Yes.
Nyinyi ambao mnasema kuna demokrasia hii Kenya, mlikimbia kwa barabara mkachoma barabara, Masai Mara mkaenda mkachoma barabara, watalii wakaogopa kwenda Masai Mara, watu wote wakahama wakaenda Tanzania kwa sababu ya upuzi inaitwa demokrasia. Nye watoto waheshimu rais, waheshimu nchi yao na wapende nchi yao, wanakimbia kwa barabara.
Tumesikizana sababu ya usalama wako ukiwa huko Tanzania. Tusiongee mambo ya siasa. Sawa.
She.
Sababu nataka hivyo, lakini kuna vitu nitakubaliana na wewe. Okay, TZ economy wa hii story president aliongea ni juu TZ imekuwa classified kama TV, inaitwa LCD, list, LDC, least developed countries. So that's the reason why wanapata some favors zile Kenya ipati. Lakini skiza, skiza, skiza TZ,
Today I'll tell you, Mwafrika. Mwafrika, have you been to Tanzania lately?
zi, wacha nimalize sentence yangu.
Have you been to Tanzania lately?
Two things can be right at the same time.
Yes. Yes. Yes.
TZ ina get some trade advantages because iko under LDC, least developed countries. Kenya haiko under LDC. Number two, airport ya TZ ni better than Kenya, SGR ya TZ ni better than Kenya. TZ wako mpaka na BRT system, bus rapid transit, si ndio?
Yes. Yes.
Na hii BRT system zote hizi sasa ni courtesy of marehemu Magufuli.
Okay, sasa sikiliza.
Magufuli ndiye ali
Magufuli, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, ni baba wa taifa ambao tunamcelebrate up to date. Alifanya kazi mzuri sana, Watanzania wamefurahia. Lakini kumbuka kitu moja, Mama Samia Suluhu, mama mchapakazi, alipopewa kijiti hiyo, aliendeleza kazi kwa kuhakikisha kwamba kila dream ambao John Pombe Magufuli ambao ni rais wa Tanzania aliaga dunia, alihakikisha amekamilisha projects zote na zimeenda completely, ziko sawa ndani ya miaka 4 ya uongozi yake. Mimi nitakwambia kitu moja, you cannot today compare Tanzania with Kenya. I am sorry to tell you that.
And it's not na si juu ya corruption.
I am sorry to tell you that because number one, it is not because of William Samoei Ruto.
Sikia, si juu ya democracy, ni juu ya corruption. Si juu ya democracy.
Ruto, I wish mungempa nafasi afanye kazi. Leo hii tungekuwa tunajivunia, tunapiga kifua, tunasema William Samoei Ruto amefanya kazi ambayo inaonekana.
Apatiane. Okay.
How do you even fight someone mwenye amekuwa kwa uongozi 2 years?
Mnawekelea watoto wanaenda kwa street, mnatusi huyu rais, mnamfanyia sijui nini.
Kama hafanyi kazi, hafanyi kazi.
Alafu mtu akiongea mnasema ya kwamba kila mtu anataka ku make sure Ruto must go, Ruto must go. Nyinyi ndio mnarudisha nchi zenu.
So naona hata mitambo imeleta shida. I think mitambo imekataa mambo yako ya kublame raia wa Kenya that sisi ndio tunafanya Ruto afanyi kazi. Unacheki?
Unajua how I wish William Samoei Ruto angeelewa, ajue kitu moja kwamba asibebe mzigo wa kila mtu. Today your governor na fail kufanya kazi, you put the blame on Ruto. Your MP anakosa kufanya kazi, you put blame on Ruto. Your MCA anakosa kudeliver, you put blame on Ruto.
Ajua kwa sababu sema gani, the fish rots at the head, si ndio? Nyinyi wenyewe, wewe mwenyewe umetoka kusifu TZ, na ukisifu TZ unasema unasifu TZ because of the leadership of Mama Samia, si ndio?
Yes.
So that's the same thing tunado. Tunaangalia
Unajua Mama Samia Suluhu, naweza kusema Mungu amembariki kwa sababu viongozi kuanzia kwa administrators all the way mpaka member of parliament ambao wako chini ya Chama cha Mapinduzi, na kila mtu amechukua wajibu wake na kufanya kazi. Na hata nakumbuka sana wakati walikuwa wameenda makao makuu juzi kufanya ile maneno ya kuendorse Mama Samia Suluhu kama flag bearer, Mama Samia Suluhu alisimama akasema ya kwamba tutarudi kwa wananchi na wananchi wachague kiongozi ambao wanampenda, ambao wanahisi atawafanyia kazi, kuanzia kwa madiwani, kukuja kwa wabunge, kukuja mpaka huku juu. Yaani the elected leaders wakuwahi kusukumiwa watu ya kwamba huyu ni wa Chama cha Mapinduzi, lazima mumchague. Hapana, kila mtu bebeni mzigo yenu na kuhakikisha kwamba mmeuza sera zenu na mmefanya kazi, wananchi wawachague. So mi naweza kusema kitu moja ni ya kwamba Wakenya, stop blaming Ruto, because William Samoei Ruto ni rais wa nchi. Na kumbuka wale viongozi ambao nyinyi mmewachagua kuanzia kwa ma MCA to ma MPs, ma governors, if they don't deliver, tafadhalini chukueni hizo miguu zenu vile mnakimbianga Nairobi, muende kwa maofisi za magavana, muende kwa maofisi za wabunge, muende kwa maofisi za MCA, muwaambie kwamba tuliwachagua tukijua mnaenda kutufanyia kazi na hamjatufanyia kazi, ama mko corrupt, muwatoe kwa hizo maofisi, muwafukuze. But not msiblame William Samoei Ruto. The other day niko kijijini naambiwa na mama fulani ya kwamba unaona hii barabara yenye iko hapa chini hii barabara hii Ruto amekataa kutujengea. Nikamuuliza mama, tafadhali nataka unieleweshe kitu moja. Hii barabara sio ya national government. Hii ni barabara ambao MCA wenu anapewa budget ya kukuja kuweka murram kwa hii barabara. Akaniambia, hii ni Ruto ndo amekataa kutufanyia. Nikamwambia governor anafaa kuwatengenezea barabara, ati ni Ruto. Every person mwenye ako na depression ama ako na jambo fulani kwa maisha yake ama anahisi ya kwamba kitu hajafanyika, anachukua hiyo takataka yote anaenda anatupia rais. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, tafadhali, you are a father, you are a husband, you have a family na uko na maisha ya kuishi. Don't allow yourself kubeba mizigo za watu ambao hawajafanya kazi. Usiallow takataka zote zinakuja wanakutupia. Wewe ni mtu ambao una roho mzuri, wewe ni mtu ambao uko na nia njema na hii nchi. Tafadhali kama ikifika mguu 12, peana hawa watu, sema ya kwamba hii ni majukumu ya governor fulani fulani hajafanya, wacha kuniletea hiyo takataka unaniletea. Because you see, Ruto is a gentleman.
Okay.
Yeye utamtupia maneno yote atachukua tu. At the end of the day atasema ni sawa, wacha aendelee. Lakini at the end of the day, wewe kama governor wako hukumchagua right, then usikuje kublame William Samoei Ruto.
Gentleman.
Kama hujachagua MP wako right, stop blaming William Samoei Ruto. For heaven's sake, William Samoei Ruto, he is a father, he is a husband, he has a family to take care of. Na hizi matakataka na upuzi, you people must stop this nonsense ya kucriticize everything president. Na kuna majukumu ambao leaders wenye nyinyi mlielect mkakula 300 500 yao, hamkutaka kuchagua kiongozi ambao ni bora, mkakula pesa yao mkaweka kwa kiti, mkishaenda kufanyiwa kazi mbaya mnaenda kublame Ruto. Wachaneni na hiyo upuzi.